Ni wakati mwingine ambao nataka niwaelekeze kitu. Kama mnavyojua, hii channel tunasema ni channel ya muhimu sana, ni channel ya msingi kwa kila trader. Kwa hiyo kama upo karibu na trader mwenzio, naomba umpe either link au umpe taarifa hii aweze kuwa karibu na channel hii, kwa sababu ina mafunzo tofauti tofauti. Kama mnavyoona, kuna video tofauti tofauti ambazo zimejaa mafunzo, knowledge na ushauri kwa traders. Kwa kitu ambacho nakusihi wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa, usikose kusubscribe, lakini pia kucomment au kuuliza chochote ambacho unaona kinakutatiza. Kwa kitu ambacho nataka nikufunze leo au nikupe au nikurahisishie ni namna ambavyo brokers wengi wamekuja kukurahisishia maisha. Nianze na wale ambao walikuwa wanatumia binary, ambao wanatumia binary au tunasema ni deriv. Ninavyo vitu vingi vya kukwambia hapo na vingine hapo mbeleni. Kwa hiyo utege sikio ni kuelekeze namna ya kukurahisishia hapa. Ni upande wa deposit and withdraw. Watu wanakuwa wanashindwa kutoa hela au wanashindwa kuweka hela ili wa trade hapo. Kwa hiyo nimekuja kukurahisishia. Ukiingia kwenye dashboard ya binary, ukiingia kwenye dashboard utaenda kukutana na muonekano wa namna hii. Sometimes kuna muonekano watakubadilishia au utaenda kukutana na sawa na unachokiona hapa. Sometimes utakutana kulingana na wewe unataka kuona nini, kwa sababu ni setting tu, unaweza ukaseti vyovyote unavyojisikia, lakini no matter utaseti namna gani, neno cashier na deposit utaliona tu, utaliona. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye neno hili cashier, utaingia hapo. Kama unataka kudeposit, uweza kudeposit au kuwithdraw, utaingia hapo. Kwa kama unataka kudeposit au kuwithdraw, usihangaike, utapata vitu vingi sana hapo, utapata njia nyingi sana, lakini kwa walengwa ambao wanakuwa wanatafuta hizi njia, wanakuwa wanatafuta Mpesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Ametuwekea zote deriv kwa sasa. Ni wewe tu unachagua kitu gani ambacho unataka kutumia hapa au mtandao gani ambao uko familiar na wewe ili kuweze kutumia hapo. Sasa usihangaike hapo. Ingia kwenye e-wallet. Unaingia kwenye e-wallet. Ukiingia kwenye e-wallet utakutana na method nyingi tofauti hapa. Pia utaenda kukutana. Kuna mtu ambaye ataingia kwenye alternative, pia utaenda kukutana na hizo method, lakini utakutana kwenye alternative hapo utaenda kukutana na Mpesa tu, utaenda kukutana na Mpesa. Usihangaike hapo, shuka chini. Shuka chini hapa. Shuka hapa chini. Then ukishuka hapa chini utaenda kukutana na neno AstroPay. AstroPay. Ukitaka kama unatumia Mpesa tu utaikuta imejiweka hapa Mpesa, lakini kama unataka kutumia mtandao mwingine nje na Mpesa usihangaike, ingia hapa kwenye neno AstroPay. AstroPay hapo utaingia. Then ukiingia hapa sasa utaenda labda kwa mfano ametuwekea mpaka kiwango cha chini kabisa ni $5, kwamba ni $5 unaweza kudeposit hapo, kwamba let us say kwamba labda mtu anataka $5 kama walivyotuwekea hapo. Very simple, 11,000 tu inafaa, inamuweka mtu sasa hivi sokoni na anaweza kufanyaje? Anaweza kutrade. Itarodi kwa dakika au kwa sekunde kadhaa hapo, then utasubiria watakupa mtandao uchague hapo kwamba mtandao gani unautaka, whether unataka Airtel kama unavyoona hapa ni Airtel Money, then kuna mtu ambaye ana Vodacom ambao ni Mpesa, lakini kuna mtu ambaye ana nini? Ana Tigo Pesa. Kwa hiyo utachagua kinachokufaa hapo, wameturahisishia sana. Then kuna mtu ambaye ana Mastercard, ametengeneza Mastercard whatever, ni ya Tigo ni ya Voda whatever, ataingia katika kitufe hiki hapa, atabonyeza hapo, then ataenda kwenye neno pay, kwenye pay, then utabonyeza kulingana na mtandao wako katika hili eneo kwamba ni mtandao gani ambao unauhitaji hapo, then utaingia kwenye neno pay, then watakupa notification kwenye line yako ambayo umeiweka pale, then utapay tu kama kawaida. Hiyo ndio njia nyepesi. Wale ambao wana tatizwa na Voda, ambao wanasema kwamba bwana, mbona Voda inatugomea, inawezekana wameingia katika sehemu ambayo sio yenyewe, au wameingia sehemu ambayo ni yenyewe lakini wamekosea namna ya kupay. Kuna kitu cha namna hiyo. Sio hivyo tu, leo nimekuja kuwarahisishia zaidi na kuwaonyesha kwamba ni namna gani unaweza ukaingia katika Hizi brokerage, kwa hawa mabroker. Tulianza na broker wa kwanza ambaye alikuwa ni nani? Alikuwa ni Exness, ndo alileta hizi methods za kufanyaje, za kudeposit kwa kutumia nini? Kwa kutumia M-Pesa, kwenye M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa alituletea huyo. Let us me login kwake huyu jamaa. Kuna account ambayo nimewatengenezea hapa ya kuwafunzia ambayo ya kuwafundishia hapa Exness. Tunaweza tuka login hapa kwa Exness, tunaweza tuka login hapa. Una login very simple, wameturahisishia sana hawa jamaa sasa hivi kwenye hizi trading platform zetu. Minimum kwa Exness ni dola 10, ni dola 10 hapo, lakini pia ukija kuangalia kwa Deriv ni dola 5. Utaenda kuona hapo, lakini pia sio Exness tu, utaenda kuona pia kuna broker ambaye tunasema ni just market ambao tunasema ni Just Forex. Alianza na jina la Just Forex, akaja akaji update na kukua, akaja akajiita Just Market. Kwa hiyo ni yule yule tu, wote hao wana access za M-Pesa, wanazo access za M-Pesa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho unastahili kukielewa na kukipata vizuri na payment zote ambazo wanakuwa wanazifanya kwa njia ambayo tunasema ni very simple, ni for Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, zote njia unaweza ukazifanya hapo pasipokuwa na shida yoyote. Naona anatucheleweshea kulogin kidogo hapo, lakini ni swala la network mahali nilipo, inaweza ikawa changamoto hiyo. Sawa sawa, eh? Let us continue here. Watu wanasema kwa nini asituonyeshe password hapo? Ni account ya kujifunzia tu hapo, nimecreate very very sharp, ni very fast here ili watu waone kwamba ni kitu gani ambacho kina nani hapa. Lakini unaweza nikakupa maelekezo hapa hapa tu kwamba ukishaingia katika hili eneo utakutana na dashboard yako kama umetengeneza akaunti tayari, unakutana na hicho kitu kwamba utaenda utakutana na neno ambao utakutana pale, kuna deposit, kuna withdraw. Lakini kwa sababu ni mara ya kwanza labda unaingia kwenye hii website yao au katika dashboard yako hiyo, utaingia katika sehemu ambayo tunasema ni nini? Tunasema utaingia katika sehemu ambayo ni deposit. Utaingia kwenye deposit, utaona pale kuna njia nyingi, utaona kuna Bitcoin, si ndivyo, ambazo ni kuna crypto hapo. Utaenda kuangalia kwamba kuna nyingi nyingi ziko pale zimejiorodhesha, lakini sehemu ambayo utaingia, utaenda kuingia katika sehemu ambayo tunaita ni nini? Tunaita ni mobile money. Utaingia pale, then utakutana na mitandao imejiorodhesha pale, whether ni M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Utachagua inayokufaa hapo. Kwa network hapa kidogo imekuwa ni changamoto katika kuingia hapa, naona imekuwa ni shida hiyo. Sasa lengo la kuwaleta leo hapa katika hii njia ilikuwa ni comeback ya Templer, ni comeback ya Templer. Hawa jamaa baada ya kutoka hapo, angalia kwenye huyu Templer. Templer bado anatumia access ya anatumia access ya agents, na ni broker ambaye alikuwa amezoeleka kama watu ambao wamemzoea Deriv, na watu ambao walikuwa wanatumia ambao wamejoin toka 2017 16 huko, watakuwa wananielewa wakati enzi hizo tupo kwenye game 2016 2017, tupo kwenye game kwa muda huo, nadhani watakuwa wananielewa vizuri. Let us say kwamba unataka kudeposit, watakuonyesha kwamba ni agents, yani agents ambaye anatumika hapo. Naweza nikakuelekeza hapo namna ya kudeposit kwa kutumia agents hapa, lakini comeback yake kwamba tumeona kwamba Exness alianza kwa M-Pesa, akaleta Tigo Pesa, akaleta Airtel Money, Akaja Just Market akaleta Airtel Money, akaleta Tigo Pesa, akaleta Mpesa. Akaja Binary ambaye amekuja juzi tu hapa, amekuja naye ameleta Mpesa, Tigo Pesa, amekuja ameleta pia Airtel Money. Sasa kitu ambacho unapaswa kujiuliza, lakini pia kuna mwingine hapo broker ambaye yupo hapa hapa Tanzania anaitwa Super Forex, pia naye ameleta Mpesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Wote wanakuwa unaweza uka withdraw hapo. Let us say labda nataka kudeposit labda kwenye account hii, labda let us say kwenye hiyo account, then utakuja hapa wamekupa option tu, option za kutosha tu, ambapo utakuja kuona kwamba kuna agents hapo, utapay amount hapa. Let us say kwamba labda ni dola kadhaa ambazo unazihitaji hapo, labda ni dola 1000, dola ngapi utaweka hapo kama unavyoona hapo. Kwa hiki tunachojiuliza ni kwamba kwa sababu kwa nini tunamzungumzia Templer ukiachana na Exness? Listen to me very carefully. Kuna watu ambao wanatumia broker kwa kila broker anayekuja tu yupo amemdaka. Kuna muda utakuja kuzurika, utakuja kutaperiwa au utakuja kufanyiwa kitu ambacho huna pa kumpeleka huyo mtu ambaye amekuliza. Kwa nini? Kwa sababu kuna broker ambao bado hawajawa regulated na unawatumia. Ukija kuangalia kwa swala la Exness, ni broker ambaye tayari yupo regulated, anaeleweka kwamba yupo kwenye rank zile za mabroker Africa, utamkuta yuko pale, kama sio watatu ni wanne, yuko pale sawa sawa, utamkuta yupo ameorodheshwa pale. Sina uhakika na hiyo namba, utajiprove hapa, lakini kwenye rank yupo, ni regulated broker, na ndio maana wengi tunamtumia hapo, tunamtumia katika trading. Lakini pia ukiachana na Exness, come back, kwa sababu spread zake tunakuwa tunaangalia in terms of spread, namna gani broker anakuwa anatoza hela zake, yani anapataje faida. Kuna wanaotumia commission, kuna wanaotumia spread na vinginevyo, kwa sababu tuna standard account, tuna SN account sawa sawa, ambao wanatumia kwa wanachukua faida yao kwa kutumia commission, lakini kuna wengine wanatumia spread. Sasa tunakuja kuangalia urafiki wa spread, namna gani spread zipo related na mtaji wako sawa sawa, eh? Lakini pia tunakuja kuangalia kwamba leverage anayokuofa ni ya namna gani. Kwa hiyo inatakiwa uangalie hivyo vitu na umstudy vizuri kabisa. Kwa kitu ambacho naweza nikawaonyesha hapo kwamba hiki kitu kinafanyaje, kinafanyika kwa hapa, kinafanyika katika haya mazingira, katika ulimwengu wa Templer au ulimwengu wa hawa broker. Unaangalia yupi ambaye yupo favorite kwako, yupo favorite, unaweza ukamtumia pasipokuwa na shida yoyote, pasipokuwa na shida yoyote. Ni hawa kwamba ni Exness pamoja na Templer. Sasa tunachokisubiri kwa Templer, kwa sababu muda mrefu tumeacha kumtumia huyu jamaa kwa sababu ya njia zake za deposit. Benki kidogo kwake ameiweka pembeni, amekuja kutumia tu maagent. Sasa maagent kidogo inakuwa sio, anawadisappoint watu wengi sana. Tukahamia tukaanza kutrade kwa Exness kwa sababu spread zake zipo related, kwamba zinafanana kidogo, zinafanana. Kwa Exness is the best kwa sasa. Akija akaleta comeback, akaja Templer, manake Templer ni best kuliko hawa wengine kwa hapa Tanzania, lakini ni Templer is the best. Baada ya hapo option ni Exness. Number 3 ndio utakuja kwa kina Just Market huko. Kwa nini sijamzungumzia Deriv hapa? Deriv ni the best kwa kutumia kwa kutrade kwa kutumia zile ambazo tunasema ni volatility index. Tunakuja kutrade kwa kutumia binary hapa. Nina imani umenielewa vizuri na utaenda kufanya vizuri sokoni, lakini huwezi ukafanya vizuri sokoni endapo hauna maarifa kichwani. Hizi njia zote ambazo wamekuletea kwa kudeposit, kuwithdraw hazitakusaidia chochote endapo utakuwa hauna knowledge ya kutosha. Kuna mtu mwingine ambaye ataishia kudeposit tu, atapigwa leo, kesho atapigwa, kesho kutwa, hivyo hivyo, ataishia kwenye kudeposit. Kitu ambacho tunakusaidia, njoo kwenye kituo chetu, au kama uko Mbeya ni rahisi sana. Njoo kwenye kituo chetu, tupo hapo Uyole, tunaitwa Universal Forex Academy. Tunafundisha table teaching vizuri sana kwenye FX. Lakini kama upo nje ya Mbeya, Na unatamani kuwa chini yetu, tunafundisha online na bei zetu ni very reliable, zinabebeka vizuri, hatumtwishi mtu mzigo. Unaweza ukaungana nasi ili uweze kujifunza. Bei zetu ni very reliable, unaweza ukaungana nasi. Ukitaka kujua tunafundishaje, kwenye hii channel kuna video nyingi sana zipo hapo chini, utaenda kuzipitia na kujua kwamba hawa jamaa wana uwezo wa kunifundisha na nikaelewa, au nitafute mwalimu mwingine. Ni kila la heri kwako na nakutakia bahati njema katika hii trading career yako, kwa sababu bila bahati huwezi kufanya chochote. Lakini tunasema bahati si chochote endapo haitaambatana na juhudi. Kwa hiyo juhudi kwanza, halafu bahati itakuja kwako endapo kama una bahati na juhudi vikaambatana, basi utaenda mbali zaidi. Kwa hicho kitu ni kitu ambacho nitaka nikupe leo, na kila laheri katika trading zako